Nimekuja na orodha ya wasanii 10 kutokea hapa barani Afrika wanaomiliki magari ya kifahari zaidi. Hii ni orodha ya wasanii 10 kutokea hapa barani Afrika wanaomiliki magari ya kifahari zaidi, au kizungu, maana kuna baadhi ya watu najua Kiswahili kinawapa shida, unaweza ukasema top 10 African artists with expensive cars, na hii orodha ni ya mwaka 2022. Hii ni kwa mujibu wa wajamaa wanaitwa The Chart Live. Wamefanya research na hiki ndicho kitu ambacho, au hizi ndo data ambazo wamekuja nazo, na data zao nimezifanyia uchambuzi wa kina nikagundua ziko correct kwa 100%. Kwa hiyo nisikilize hapa mwanzo mpaka mwisho ujue msanii gani anashika nafasi ya 10, msanii gani anashika nafasi ya kwanza. Tutaanza na nafasi ya 10. Nafasi ya 10 inashikwa na msanii wa muziki kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, anaitwa AKA. Huyu jamaa anamiliki BMW White i8 yenye thamani ya dola za Kimarekani 148,495. Hiyo ni gari yake ya kwanza anayoimiliki, lakini pia ana blue BMW X6, hii ina thamani ya dola za Kimarekani 108,600. Lakini pia ana 2016 BMW X6 ambayo ina thamani ya dola za Kimarekani 81,700. Lakini pia AKA ana gari aina ya Volkswagen yenye thamani ya dola za Kimarekani 41,030. Ukitafuta total cost utapata 375,825 USD. Kwa hiyo thamani ya magari yake yote anayomiliki ni dola za Kimarekani 375,825. Nafasi ya 9 inashikwa na msanii wa muziki kutokea huko nchini Nigeria, anaitwa Don Jazzy. Yeye anamiliki Bentley Continental Flying Spur yenye thamani ya dola za Kimarekani 198,725. Lakini pia Don Jazzy anamiliki Lexus LX 570 yenye thamani ya dola za Kimarekani 86,530. Lakini pia ana Toyota Prado yenye thamani ya dola za Kimarekani 56,900. Lakini pia ana Mercedes Benz G-Wagon yenye thamani ya dola za Kimarekani 131,750. Ukijaribu kutafuta total cost kwa gari hizo zote za Don Jazzy, thamani yake ni dola za Kimarekani 474,305. Anakamata nafasi ya 9 kwenye orodha. Nafasi ya 8 inashikwa na Patoranking all the way kutokea huko nchini Nigeria. Patoranking anamiliki Porsche Boxster yenye thamani ya dola za Kimarekani 662,600, lakini pia ana Porsche 911 yenye thamani ya dola za Kimarekani 114,000, lakini pia Patoranking ana Mercedes G55 yenye thamani ya dola za Kimarekani 132,750, lakini pia anamiliki Mercedes Benz G-Wagon yenye thamani ya dola za Kimarekani 156,450, lakini pia Patoranking ana 2014 Range Rover SUV yenye thamani ya dola za Kimarekani 42,000. Ukijaribu kutafuta total cost ya magari yake yote ni 506,800 USD. Anakamata nafasi ya 8. Nafasi ya 7 inashikwa na msanii wa muziki kutokea huko nchini Nigeria tena, anaitwa Tiwa Savage. Tiwa Savage yeye anamiliki Rolls Royce Phantom yenye thamani ya dola za Kimarekani 450,000, lakini pia ana Bentley Bentayga yenye thamani ya dola za Kimarekani 193,400. Lakini pia Tiwa Savage ana Mercedes Benz Sprinter yenye thamani ya dola za Kimarekani 38,300. Ukijaribu kutafuta total cost ya gari zote za Tiwa Savage inakuja dola za Kimarekani 681,700. Nafasi ya 6 inashikwa na WIZKID all the way kutokea huko nchini Nigeria. Kwa mara nyingine tena, wa Nigeria ni wengi kwelikweli humu ndani. WIZKID yeye anamiliki Bentley car yenye thamani ya dola za Kimarekani 202,500 USD, lakini pia WIZKID ana Mercedes Benz 2012 compressor vehicle yenye thamani ya dola za Kimarekani 35,675, lakini pia WIZKID ana BMW X6 yenye thamani ya dola za Kimarekani 67,350.
Lakini pia WIZKID ana Hyundai Sonata yenye thamani ya dola za Kimarekani 24,350. WIZKID pia ana Porsche Panamera yenye thamani ya dola za Kimarekani 88,400. Lakini pia WIZKID ana Lamborghini Prime X2 yenye thamani ya dola za Kimarekani 327,838. Total cost unapata 746,113. Jamani, nimesoma kuanzia nafasi ya 10, nikasoma ya 9, nikasoma ya 8, nikasoma ya 7, nikasoma na ya 6. Tunaenda kuangalia wale wasanii watano wenye magari ya kifahari zaidi kutokea hapa barani Afrika. Nafasi ya 5 atakuwa nani? Nafasi ya 4 atakuwa nani? Nafasi ya 3 nani? Ya pili nani? Na nani anashika nafasi ya kwanza? Kana mimi mwanzo mpaka mwisho. Bila kupoteza muda tunaenda nafasi ya 5. Nafasi ya 5 anashika msanii kutoka huko nchini Ghana, anaitwa SARKODIE. SARKODIE ana Mercedes Benz S550 yenyewe ya thamani ya dola za Kimarekani 110,100, lakini pia ana Rolls Royce Phantom yenye thamani ya dola za Kimarekani 460,000, lakini pia SARKODIE ana Range Rover Vogue yenye thamani ya dola za Kimarekani 108,400, lakini pia ana Mercedes Benz G63 2017 yenye thamani ya dola za Kimarekani 123,000. Ukijaribu kutafuta total cost inakuja 802,500 USD. Kwa hiyo total cost ya magari yake yote inakuja ni 802,500 USD au dola za Kimarekani 802,500. Nafasi ya 4 inashikwa na BURNA Boy all the way kutokea huko nchini Nigeria. BURNA Boy anamiliki Bentley Continental GT yenye thamani ya dola za Kimarekani 202,500. Lakini pia BURNA Boy ana Range Rover Autobiography SUV yenye thamani ya dola za Kimarekani 131,000. Lakini pia BURNA Boy ana Ferrari 458 Italia ya mwaka 2013 yenye thamani ya dola za Kimarekani 240,000. Lakini pia BURNA Boy ana Rolls Royce Dawn Convertible yenye thamani ya dola za Kimarekani 356,500. Total cost unapata dola za Kimarekani 930,000. Nafasi ya tatu inashikwa na Cassper Nyovest all the way kutokea huko nchini Afrika Kusini. Cassper Nyovest yeye ana Bentley Continental GT V8 yenye thamani ya dola za Kimarekani 202,500. Lakini pia Cassper Nyovest ana Rolls Royce Wraith yenye thamani ya dola za Kimarekani 343,350. Lakini pia ana 2020 McLaren GT yenye thamani ya dola za Kimarekani 218,695. Lakini pia ana Mercedes Benz V-Class yenye thamani ya dola za Kimarekani 91,800. Lakini pia ana Ferrari 458 yenye thamani ya dola za Kimarekani 249,496. Lakini pia ana BMW 428i yenye thamani ya dola za Kimarekani 45,200. Total cost unapata ni dola za Kimarekani 1,151,041. Msanii anayeshika nafasi ya pili ni nguli wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Diamond Platnumz. Yeye ana 2022 Rolls Royce Cullinan Black Badge yenye thamani ya dola za Kimarekani 563,000. Lakini pia ana Cadillac Escalade Black Edition yenye thamani ya dola za Kimarekani 150,000. Lakini pia ana Cadillac Escalade Sky Captain Edition yenye thamani ya dola za Kimarekani 350,000. Lakini pia ana Toyota Land Cruiser 2 zenye thamani ya dola za Kimarekani 171,310. Lakini pia ana BMW X6 yenye thamani ya dola za Kimarekani 67,350. Lakini pia ana Toyota Land Cruiser TX yenye thamani ya dola za Kimarekani 85,315. Total cost utapata ni 1,386,975. Kwa hiyo yeye amewazidi wasanii wengine huko juu. Yeye anashika nafasi ya pili. Hem, tumpigie makofi tafadhali.
Mwamba na magari ya kifahari zaidi kuliko hata wa Nigeria. Msanii anayeshika nafasi ya kwanza ni Davido all the way kutokea huko nchini Nigeria. Yeye anamiliki Lamborghini Aventador Sports Car yenye thamani ya dola za Marekani 584,061, lakini pia ana Mercedes Benz Maybach 2022 SUV mbili zenye thamani ya dola za Kimarekani 760,000. Lakini pia Davido ana Rolls Royce Cullinan ya mwaka 2022 yenye thamani ya dola za Kimarekani 563,000, lakini pia ana Bentley Bentayga yenye thamani ya dola za Kimarekani 177,000. Jaribu kutafuta total cost unapata ni 1,924,761 USD. Unapata dola za Kimarekani 1,924,761. Jamani, kuna watu wanazisikia tu hizo dola alafu hawajui thamani yake mfano kwa shilingi za Kitanzania ni ngapi. Magari ya Diamond Platnumz yote hayo thamani yake kwa shilingi za Tanzania zitakuja ni bilioni 3 na milioni 234 huko na ushe. Kwa hiyo ni zaidi ya bilioni 3. Bilioni 3. Na hiyo ndio imemwezesha kukamata nafasi ya pili. Jaribu kutazama hapa, hizi ni data ambazo ni original kabisa. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi pengine kuna janja janja imefanyika. No. Diamond Platnumz anashika nafasi ya pili huku Davido akiwa anashika nafasi ya kwanza. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.